The way of God,
Njia za Mungu
it is not a man way.
si njia za wanadamu.
That's why we must learn to believe or to have faith in God
Ndio maana lazima tujifunze kumwamini Mungu
and to be patient.
na kuwa wavumilivu,
Because through faith
kwa sababu kwa njia ya imani na uvumilivu
and patience, it's very easy to see what is ahead of us.
ni rahisi sana kuona kile kilichoko mbele yetu.
Praise God. It is easy to be in the church
Ni rahisi kuwepo ndani ya kanisa na kudhani
and thinking you are in God's presence.
uko kwenye uwepo wa Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That is the mind of many people.
Hizo ndizo fikra za watu wengi.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
What the meaning of being God's presence?
Ni nini maana ya kuwa katika uwepo wa Mungu?
You may be in the room of prayer,
Unaweza ukawa katika chumba cha maombi
praying, but still you are not in God's presence.
unaomba, lakini bado haupo kwenye uwepo wa Mungu,
Because God's presence
kwa sababu uwepo wa Mungu
is not something physical.
si kitu cha kuonekana,
It's more spiritual.
ni jambo la kiroho.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
But what can make us
Lakini nini kitatufanya
to see ourselves that we are in God's presence
tujione wenyewe kwamba tuko ndani ya uwepo wa Mungu
and having assurance that we are in God's presence
na kuwa na uhakika kwamba tuko kwenye uwepo wa Mungu?
is through faith.
Ni kwa njia ya imani.
It's only faith that can assure us
Ni imani tu ndiyo inaweza kutuhakikishia
that we are inside God's presence.
kwamba tuko ndani ya uwepo wa Mungu.
But without faith, there is no way we can have confidence and thinking that God's presence is with us.
Pasipo imani haiwezekani tunaweza tukawa na ujasiri na kudhani kwamba uwepo wa Mungu uko pamoja na sisi.
So our faith is giving us assurance that we are walking with God.
Kwa hiyo imani yetu inatupatia uhakika kwamba tunatembea na Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So the person who don't have faith,
Kwa hiyo mtu asiye na imani, hata kama yuko kanisani,
even if he's in the church, he cannot say that I'm in God's presence.
hawezi kusema niko kwenye uwepo wa Mungu.
Praise God. Hallelujah. It will take a man who have faith
Anahitajika mtu mwenye imani
in order to have the assurance of knowing that I'm in God's presence.
ili awe na uhakika wa kujua kwamba niko kwenye uwepo wa Mungu.
I know most of us as a Christian,
Najua wengi wetu kama Wakristo
we may think when you're in the room somewhere,
tunaweza kudhani tunapokuwa kwenye chumba mahali fulani, ukasema kwamba niko kwenye uwepo wa Mungu.
I'm in God's presence. You may walk and you are walking with God's presence.
Inawezekana ukawa unatembea na bado unatembea ndani ya uwepo wa Mungu.
It's a matter of your faith
Ni swala la imani yako tu kwa Yesu Kristo na sio tofauti na hivyo.
to Jesus Christ, not out of it. The Bible is telling us
Biblia inatuambia
those who followed Moses
waliomfuata Musa kwa imani
by faith, they saw the presence of God walking with them.
waliona uwepo wa Mungu ukitembea pamoja nao.
But those who disconnected themselves,
Lakini wale waliojitenga wenyewe, Biblia inatuambia
the Bible is telling us, they disconnect themselves out of what? God's presence.
walijitenga na kuwa mbali na uwepo wa Mungu.
Meaning, why these people, those who are walking with Moses, they were inside God's presence because of their faith of God in that promise.
Maana yake, kwa nini watu hawa waliokuwa wakitembea na Musa walikuwa ndani ya uwepo wa Mungu kwa sababu ya imani yao Ni kwa sababu ya imani yao ndani ya ile ahadi ya Mungu kwenye maisha yao.
Praise God. So meaning, the only thing that made them
Kwa hiyo maana yake kitu pekee kilichowafanya wauone uwepo wa Mungu
to see God's presence, it was their faith
ilikuwa ni imani yao
in the promise of God
katika ile ahadi ya Mungu katika ile safari.
in that journey. So meaning, through believing that promise, the presence of God was available to them.
Maana yake kwa njia ya kuiamini ahadi ile, uwepo wa Mungu ukawa juu yao.
But those who did not believe,
Lakini wale ambao hawakuamini,
meaning the presence of God was not what? Upon them.
Maana yake uwepo wa Mungu hakuwa juu yao.
So meaning, they were inside God's presence,
Maana yake walikuwa ndani ya uwepo wa Mungu si kwa sababu walikuwa wanatembea, ni kwa sababu walikuwa wakiamini.
not because they were walking, because they were believing. So if you believe in Jesus Christ, that's your Lord and Savior, and He's the Savior of your life, and you believe He's the way, truth, and life, already if you're walking, He's walking with you.
Kwa hiyo kama unamwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wako na ni Mwokozi wa maisha yako na unaamini yeye ndiye njia, kweli na uzima, tayari kama unatembea anatembea pamoja na wewe.
Keep watching POG Family TV.
Jesus Christ loves you.